Good morning. Nabii naombea Afrika, nimeona kifo cha rais na naombea katika jina la Yesu.
Rudi tutulie. Umeenda baba, umeenda. Tanzania tunakulilia, japo fumbua macho
Kushuhudia jambo la mwisho, jambo la mazishi yenyewe ama tusema ni maziko. Leo ndio mwisho kuona mwili huu katika ardhi hii ambayo sisi tunatembea na kutamba na kuikanyaga, na ipo siku nasi tarejea katika ardhi hiyo hiyo kama walivyo kwa wengine. Wakati huu tujiunge na wenzetu Yahya Kimaro pamoja na Halima Shebuge.
Ambao wako nyumbani pale eneo ambalo ndiko maziko rasmi yatakuwa yakifanyika. Raymond Nyamuhula, nikushukuru sana, tumekuwa pamoja. Nami ni jina langu ni Fatma Abdullah Chikawe, lakini pia tulikuwa na mwenzetu Stanislaus Bernard Mhema ambaye yeye ni kiongozi mwakilishi mkuu Radio Maria kanda ya Ziwa. Asante nawe pia Tanzania.
Ujali baba, tajiri masikini, wamachinga tunalia, boda boda tunalia baba, mtetezi ni wewe, sambona umelala, umemwacha Mama Samia, Majaliwa hakuoni, umetutenga baba, rudi japo dakika, Mama Janeti pole, daima tuko nawe, tutayaenzi yote aliyotufanyia. E Mungu wewe mkali, umechukua.
Oya, vuta kule, tanua kule, twende, twende. Twende, twende, ingia sasa. We ingia. Ingia twende.
Mwili ukiwa unasubiriwa kuwasili hapa, viongozi mbalimbali wanaendelea kuwasili katika eneo hili ambalo ni makazi ya familia ya hayati ya Dr. John Pombe Magufuli. Tunaona msafara huko njiani wa kuleta mwili eneo hili ambapo mazishi yanatarajiwa kufanyika hapa, na viongozi mbalimbali wanaendelea kuwasili eneo hili na mara baada ya mwili kuwasili hapa, ibada maalum kabisa ya mazishi itaanza na kufuatiwa na mazishi ya kijeshi. Baada ya hapo viongozi mbalimbali, familia wakiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan watapata nafasi ya kuweka mashada ya maua katika kaburi la Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, ikifuatiwa na neno la shukrani kutoka kwa familia ya marehemu. Tunaona msafara ndo huo huko njiani kuelekea katika eneo la mazishi, lakini huku viongozi mbalimbali wakiwa wanaendelea kuwasili.
Nafikiri hii ndiyo barabara hasa ya mwisho hapa kutoka katika uwanja wa Magufuli hapa Chato, na ni safari hii kuelekea hapa nyumbani ambapo viongozi mbalimbali wamekushafika tayari kwa ajili ya kuungana na Watanzania katika maeneo mbalimbali hapa nchini ambao wanatufuatilia mchana wa leo, ikiwa tayari shughuli nzima za ibada zimekwisha kamilika, na hapa patakuwa na ibada fupi tu ya mazishi, na baada ya hapo shughuli nzima ya maziko itafanyika ya kumhifadhi hayati.
Pale alipokuwa yupo, popote pale alichokuwa anakifanya, iwe katika wilaya, iwe katika kata, Iwe katika mkoa ama kitaifa, viongozi wa dini ndio walianza kutoa neno na kusali. Mtazamaji, unapoona hivi sasa ni wananchi ambao wamejitokeza. Hii sasa ni naweza nikasema ni salamu za mwisho kabisa Grace kwao, kwa mpendwa wao Dr. John Pombe Magufuli.
Naam, ni salamu za mwisho ama wanamuaga kwa mara ya mwisho mtoto wao, na kitakachobakia ni kwenda kuani tu kaburi, kwamba hapa alizikwa shujaa wetu, alizikwa alikuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amezikwa mwanamapinduzi halisi wa Afrika aliyezaliwa Chato, aliyezaliwa Tanzania.
Tukio lile la kuaga kitaifa, ambapo amesema alifurahishwa na kauli ya kwamba mimi ndio rais. Kauli ambayo pia imeweza kusifiwa na viongozi mbalimbali akiwemo aliyekuwa rais pia wa Tanzania Hussein Ali Mwinyi awamu ya pili, ambaye akasema pia amefurahishwa kusikia kauli kama ile ikionyesha ujasiri wa hali ya juu na kwamba Tanzania iko katika mikono salama, kila kitu kitaenda vizuri. Naam. Kinachoendelea sasa ni zoezi la kuwaondoa kofia kama ilivyo ada wale ambao wanashughulika katika kubeba mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Baada ya hapo wanaushusha mwili taratibu kabisa namna hiyo kutoka katika gari ile maalum, na tayari wakiwa wameubeba, na huku ile brass band ikiwa wamejipanga vilivyo kwa ajili ya kuweza kuanza kutoa wimbo, na baadaye itaenda kupumzishwa ama mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utaweza kupumzishwa. Tayari wanaobeba mwili huu wanaweka katika eneo lile maalum kabisa ambalo huwa ni taratibu, lazima uwekwe pale, naam, ili shughuli nyingine ziweze kuendelea.
Sasa ndio mwili huo unaingia hapa rasmi ukiongozwa na gwaride hili la brass band hawa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kuingizwa nyumbani rasmi kwa ajili ya taratibu zote za mazishi ya kijeshi kuanza kufanyika hapa.
Naam, kama ambavyo nimekuambia, brass band ambayo inaongozwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania tayari itafanya shughuli hizo kwa ajili ya kuweza kuzika ama kumzika mpendwa wetu kijeshi.
Ni shughuli ambayo haitarajiwi kuwa ndefu sana, lakini ratiba imetolewa kwa ufupi tu kwamba
Na hebu tupate matangazo haya kutoka kule moja kwa moja tuweze kusikia kinachoendelea hapo katika eneo hili ambalo ni maalum kabisa kwa ajili ya kwenda kupumzisha mwili wa mpendwa wetu, jemedari wetu, kiongozi wetu shupavu kabisa wa bara Afrika, ambaye kwa hakika Afrika na Tanzania kwa ujumla, watu kila pembe wanaendelea kuhuzunika, wanaendelea kutuma salamu za rambirambi, wanaonyesha jinsi gani walivyoweza kuguswa. Naam, tayari wakiwa wanasogea katika eneo lile sasa la kuweza kumpumzisha mpendwa wetu kwa siku hii ya leo, na ambapo wataingia ndani, bila shaka ni katika nyumba ile pale, na kuna eneo maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kuwapumzisha familia, kama ambavyo mwenyewe wakati wa uhai wake alisema kwamba atafurahi ama atashukuru akipumzishwa akiwa nyumbani. Naam, tusikilize kinachoendelea. Mwili ambao unaingizwa pale wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, pembezoni upande wa kulia na kushoto, askari wale wakiwa wamesimama wamevalia mavazi mekundu na meusi, kwa maana ya suruali nyeusi, nyingine zina mstari mwekundu, nyingine mstari wa njano. Taratibu namna hiyo ni jinsi ambavyo taratibu za kijeshi protocol inakuwa inafuatwa hapo. Taratibu wakiwa wanasogea.
Naam, Yahya, mwili wa mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli ndio unaingia hapa eneo maalum kabisa kwa ajili ya shughuli za mazishi, ambapo ni nyumbani kwa familia ya Dr. John Pombe Magufuli. Viongozi mbalimbali, viongozi wa majeshi ya ulinzi na usalama, wanafamilia pamoja na watu mbalimbali ambao wamepata nafasi ya kujumuika hapa, wametulia kabisa kwa utulivu kuonesha heshima kwa rais wetu mpendwa hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye anatarajiwa kuzikwa hapa katika maeneo ya Chato nyumbani kwake katika makaburi haya ya familia.
na kuna kiupepo chepesi hivi, sijui kimetokea wapi, lakini kuna kiupepo chepesi na kile kibaridi sasa kimeongezeka hapa, na inawezekana pengine baridi ikawa inaongezwa pia na hofu.
Mtazamaji wa UTV na UFM, sasa ni Mama Janet Magufuli, mjane wa hayati Dr. Magufuli, akiweka udongo katika kaburi la hayati Dr. Magufuli baada ya kuwa mwili huo tayari umekwisha teremshwa hapo ndani, na wanaofuata hawa ni watoto wa Dr.
Wafuatie watoto na wajukuu.
Magufuli ambao wengi hawakufahamika sana, na moja ya sifa kubwa ambazo zinazungumzwa kwa kiongozi huyu ni haiba na namna ambavyo aliendesha maisha yake ya family kwa aina iliyoichagua ya kutokupenda sana kuwepo katika taswira ama wajihi wa vyombo vya habari, lakini pia mitandao ya kijamii. Na hii ni moja ya staili njema sana kuyaweka maisha yake binafsi kubaki kuwa binafsi na yale maisha yake ya uraisi kubaki kuwa ya uraisi. Ni somo kubwa hili ambalo pia viongozi wengine waadilifu wanalichukua kutoka hapa kwa hayati Dr. Magufuli.
Yahya, tunaona sasa ndugu wa karibu nao wanaendelea kuweka udongo katika kaburi la hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini miongoni mwa taratibu ambazo zinatarajiwa kufanyika hapo baadaye ni zoezi la upigaji wa mizinga 21 kwa ajili ya kutoa heshima kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais ambaye lilitumikia taifa hili kwa takriban miaka 5 na miezi 5 alipokuwa madarakani enzi za uhai wake. Na wananchi walioko katika maeneo haya na ambao wako katika maeneo ya karibu hapa na eneo ambapo zoezi la mazishi linafanyika, lakini karibu na eneo ambapo zoezi la kupiga mizinga itafanyika, wametaharifiwa kujiandaa na zoezi hilo, kwani kama likija kama mshtuko na ule sauti ilivyokuwa kubwa inaweza ikasababisha matatizo kwa watu. Kwa hivyo wananchi wamearifiwa kuwa tayari kwa zoezi hilo la upigaji wa mizinga. Labda Kapteni Ndimbo, ungetuelezea kwa nini mizinga 21?
Asante sana. Mizinga 21 hii ni kutokana na utaratibu ambao upo kijeshi kwamba Mheshimiwa Rais mara tu anapofariki dunia, yeye kwa sababu ni rais na amiri jeshi mkuu, anapigiwa mizinga hiyo 21 kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo huu ni utaratibu ambao upo kwamba kwa cheo cha rais na amiri jeshi mkuu anapoaga dunia au kufariki dunia, yeye hupigiwa mizinga hiyo 21.
Asante sana Kapteni Ndimbo kwa ufafanuzi huo.
Naam.
Yahya, ulitaka kusema jambo?
Hakika ni simanzi kubwa kwa Tanzania, na utaona bado ni wanafamilia hawa waliopata nafasi ya kwanza ya kuweka udongo katika kaburi hili la hayati Dr. Magufuli, na baadaye watafuatia watu wengine wachache ambao wameteuliwa maalum kuwawakilisha Watanzania wote kwa ujumla wao. Kila mmoja angetamani sana na angependa kuweka udongo, lakini kwa kweli idadi ya waombolezaji, idadi ya watu ambao wamejitokeza kuja kushuhudia tukio hili ni wengi, na itoshe tu kuridhika na hawa wachache ambao watafanya kazi hii kwa niaba ya Watanzania. Kubwa na la msingi ni kuendelea kumwombea dua kiongozi wetu. Mwenyezi Mungu ampokee katika makazi yake haya ya kudumu, na katika safari yake hiyo ya milele aweze kumjalia makazi yaliyo mema na ambayo amekadiriwa kwake na Mola wake.
Asante, inatosha kwa uwakilishi ndugu. Naomba sasa Mhashamu Baba Askofu Renatus Nkwande, Askofu Mkuu Jimbo la Mwanza, akifuatiwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, akiambatana na mwenza wake Mheshimiwa Hafidh Amir. Karibuni.